Bwana, mambo vipi? Hii hapa ni ZenjiHood ambayo unaicheck kupitia Nyanga Sport TV, na purpose kubwa leo hii ya kuwepo hapa maeneo haya ya Mwembeladu ni kuja kumcheki mshikaji ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya Zenji, na huyu si mwingine ni Lucray, mshikaji ambaye anapresent ni Nguzo wa Mr. RMOMOD. Behind the camera amesimama mtu mzima mwenzi kuwepo na msanii ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya Zenji Flavor, na huyu si mwingine ni Lucray. Ni aje bro?
Bwana, poa poa kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Cheni
Mimi kawaida nashukuru Mwenyezi Mungu bwana. Nashukuru sana kwa kuja kunitembelea leo mtaani kwangu hapa. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu zangu.
kitaa kimepoa sana au mida gani ambayo kidogo kinakuwa washikaji wengi kimechangamka changamka?
Sasa hivi washikaji kidogo wametoka toka hapa, ila alikuwepo. Wametoka toka wameenda kuoga oga, si unajua tena mazingira ya muda kama huu kidogo mtu kidogo anakuwa ashamaliza kazi zake, anataka kaoge kidogo msafi, kuja hapa tupige story kwa Wasafi. Unajua tena hawezi mtu kama kwa sababu wengine washikaji wengine wanauza samaki hapa. Kwa hiyo mtu hawezi kuja hapa akanuka samaki, si unajua.
Inakuwa sio kweli. Zazi sana. Nataka kufahamu kwa nini Lucray?
Lucray ni udongo wenye rutuba kwa mtu ambaye amenibariki ile jina ndo ameniambia hivyo. Lucray ni udongo wenye rutuba au udongo uliobarikiwa. Na kwa vile mimi binadamu nimeumbwa kwa udongo, nikaona jina silikatae, niliite tu Lucray. Yes.
Jina halisi la Lucray ni nani?
Jina halisi kabisa laitwa Hamisi Osman Saidi. Yeah. Yes.
Bwana, naona chapa hapo mkononi hapo. Imetokea wapi?
Tattoo.
Chanzo. Unajua kuna tattoo nyingi sana, wasanii wanachora lakini wanachora kwa sababu. Chanzo ni nini hasa?
Tattoo nimechora kwa sababu na kuna harakati ambazo napitia, kwa hiyo nikaona bora nichore tattoo. Nadhani itakuwa mafanikio yangu yatakuja katika hii tattoo ambayo nimechora.
Bwana kizazi sana. Kuna tamasha kubwa sana ambalo uliwahi kuvuka hapa maji ukaenda kule Tanzania bara. Ile tamasha imekaaje kaaje na michongo gani ambayo ulipata? Na kabla ya yote nataka kufahamu ule mchongo wa lile tamasha ulipataje pataje hasa?
Mchongo wa tamasha ilikuwa ni wasanii ambao wamechaguliwa na Rais wa Chama cha Wasanii Zanzibar, Aqua Promise. Walikuwa wasanii wengi sana katika nyimbo, katika tuliochaguliwa. Tukafanya nyimbo ya tamasha la Jam Festival, ya Jam Festival Afrika Mashariki. Baadaye ile nyimbo ikawa imeshindanishwa na nchi tofauti, nchi kama 7 hivi. Baada ya kushindanishwa nchi zaidi ya 7, nyimbo yetu sisi ikawa nafasi ya pili ya Zanzibar, ya Tanzania bara ikawa nafasi ya kwanza. Baada ya hapo tukachagua wasanii ambao kwenda kushiriki kwenye tamasha na kuungana wasanii wenzetu wa Dar es Salaam. Bahati nzuri nashukuru nikapata nafasi ya kuchaguliwa katika msanii ambaye ataiwakilisha Zanzibar. Kwa hiyo nikapata nafasi hiyo nikaenda kushiriki katika Jamaa Festival na mambo yakaenda mazuri yani.
Ya, ni Jamaa Festival. Okay, mchongo gani ama connection gani ambayo uliipata kwenye lile tamasha la Jamaa?
Kwenye tamasha la Jamaa Festival nilipata connection na wasanii tofauti tofauti. Yani limenifunza kwamba
Akiwemo nani?
Peter Msechu, Richmavoko, Barnaba ya Minimas, Linah Sanga na wasanii wengine kama Msami. Yes. Kwa hiyo ile tamasha lilinifunza kwamba nitakuwa nifanye kitu kikubwa zaidi, kwa sababu ni mara ya kwanza kuperform na wasanii wakubwa, kufanya nyimbo na wasanii wakubwa. Kwa hiyo ilinifanya tamasha nipate hamasa ya kufanya muziki mzuri na kuendelea kukaza katika muziki, katika hichi kitu ambacho ninachokifanya kama sanaa. Kwa hiyo ile tamasha limenifanya mpaka sasa hivi Lucray, yani limenitambulisha mpaka sasa hivi Lucray watu wanani respect kwenye muziki wangu, katika muziki wangu ambao naofanya.
Okay. Kama umekutana na Richmavoko, wakina Peter Msechu, lakini sijaona collaboration na hao watu. Hii imekaaje?
Collabo sikutaka kufanya collab na Richmavoko wala Peter Msechu kutokana na mazingira fulani ya management zao. Ila nimefanya collab na Dully Sykes kwa sababu kutokana na management yake Dully Sykes.
Kama inaitwaje?
Nani inaitwa nani wanajigonga.
Wanajigonga ya.
Sana ngoma nyingi sana mzee.
Nina ngoma nyingi mpaka nasahau. Nasahau.
Na kuna mdundo mpya ambao maeneo ya mtaani kinoma noma.
Bwana nashukuru sana nyimbo mpya ambayo nimeachia hii hapa hii.
Mfungwa Huru inaitwa.
Ya, Mfungwa Huru ya.
Kwa nini Mfungwa Huru?
Mfungwa Huru wanafahamu kama ni kifungo cha nje hicho. Kwamba ndo mfungwa huru. Hii nimemaanisha kwenye mapenzi, yani niko huru. Kwa hiyo mimi ni mfungwa huru kwenye mapenzi, niko huru.
Uko huru kivipi?
Nina uwezo wa kutafuta mwanamke yoyote ambaye atanifaa.
Noma sana mzee, ndo naisikia hiyo. Watu wengi sana wanaumia kutokana na mapenzi, watu wengi sana wanalizwa kutokana na mapenzi. Sasa for the first time namsikia mshikaji ambaye anaongea kauli kama hiyo. Kwa upande wako huumizwaji ama imekaaje hii?
Kwenye mapenzi, kuumizwa kwenye mapenzi inatokeaga kwa sababu mapenzi
Ushawahi kulia nasikia mzee wangu.
sio mimi hadi wazee ndio wanalia kwa mapenzi. Yaani kwa watu kibao wanalia kwa sababu mapenzi, sababu mapenzi hayana mkubwa wala mdogo.
Kwa hiyo umeshawahi kulia?
Mimi bwana sijawahi kulia.
Licha ya kuwa mfungwa huru umeshawahi kulia.
Sijawahi kulia kusema kweli kwenye mapenzi, ila kuumia nishawahi kuumia kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa
Kisanga hiko kilikaje?
katika kuumia. Ilikuwa kuna ni demu mmoja hivi alikuwa anaitwa Faiza, mzuri sana, mtoto fulani kimakonde hivi baba. Makonde si unajua alikuwa wazuri.
Naelewa.
So Makonde nao bwana, ndugu zetu wale bwana. Wale bwana wale wana mwanamume mmoja. Yule Faiza bwana, nilikuwa mzee na chombeza chombeza. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa nani? Mido P. Yule Mido P bwana akawa ile mzee kumbe anamwaga mpunga mwingi sana, anamwaga hela nyingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku mzee mimi nakimbiza kimbiza napigwa vyangu na mtu na iliwa afu nakuta mwisho wa siku Mido P anakula.
Hiyo ndo sponsor niachie mai wangu.
Ile niuma sana, yes. Yeah.
Okay, tuanze tu kwenye Mfungwa Huru. Mfungwa Huru ni nyimbo ambayo umeitoa juzi kati, lakini tunaona inafanya vizuri kwenye radio nyingi. Zenji, target zako katika music iko vipi hasa? I mean, target yako katika game hii ya music, ukizingatia game ya music ya Zanzibar kidesign fulani hivi kama haijachangamka kivile, so target yako iko vipi Luckray?
Kwenye muziki wa Zanzibar sasa hivi target yangu nilivyoanzia mwanzo na sasa hivi tofauti kabisa. Kwa sababu mwanzo kulikuwa watu wananifahamu kabisa. Watu walikuwa wanifahamu, ila ndugu yangu hapa Dula Abdalla huyu hapa alikuwa nikiachia nyimbo
Kwa hiyo maskani kumbe kitambo tu hii hapa.
kitambo sana, kitambo sana. Mimi kipindi cha kwanza kabisa naanza muziki, huyu ndo mtu wa kwanza kumsikisha mimi nyimbo yangu ya kwanza huyu hapa bwana. Ya. Yaani huyu ndo mtu wa kwanza kabisa kumsikisha.
Noma sana. Hiyo session ilikaaje mzee?
Bwana sio poa. Changamoto si unajua bwana, ni mwanangu tumetoka mbali kitambo. Kwa hiyo imefika kipindi kwamba da, oya kuna ngoma bwana ya chia na mimi ndo mtu wake wa kwanza ambaye si unajua? Kwa hiyo bwana da ngoma, unajua sometimes ukifanya kitu kibaya ama kizuri, kama ni mwanao inabidi umsupport kwamba da, okay. Hata kama kibaya nitakuwa mkosoe kidogo, lakini kwamba ni support ndio kitu point, si ndio? Kwa hiyo nilimsupport sana kesa.
Ilikuwa mwaka gani?
It's about miaka kama 5 nyuma kama sikosei. Yeah. That's the first time ambayo alikuwa anaanza muziki, yes.
Kwa hiyo tunaweza kusema yale mafanikio ambayo uliyatageti baada ya miaka 5 imetimia.
Ametimia kidogo, japokuwa sio sana, ila kidogo nimevuka hatua kidogo. Yaani Abdalla huyu hapa anajivunia sasa hivi, yani anajivunia kwa ana Luckray kwamba amemtengeneza Luckray. Anajivunia sehemu yote kwamba Luckray mimi ndo nimemtengeneza. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa analetea nyimbo, anasikiliza, ananipa moyo. Hapo Luckray hapo sawa, lakini hapo fanya hivi. Siku nyingine sijarekodi nyimbo, namwimbia tu nyimbo, kuna hivi wewe na mistari hii vipi? Wewe akarekodi sasa hivi hiyo. Kwa hiyo kama hata boda kwa boda pia.
Hapo hapo kwenye Boda kwa Boda. Boda kwa Boda ni ngoma yako ambayo imefanya vizuri kinoma noma. Ile ngoma haijakupa mchongo wote mzee?
Boda kwa boda ni michongo mingi sana imenipa boda kwa boda. Michongo mingi sana, michongo piga piga vishow hivi, show boda kwa boda. Watoto wa kike kisikia boda kwa boda wanaruka wote. Yaani hatari. Yaani hatari, yaani na nilifuata kiongozi mmoja hivi wa serikali akaniomba niwafanyie nyimbo ya nani ya chama kwa nyimbo ya chama kupitia nyimbo ya boda kwa boda. Nigeuze nifanye ya chama. Basi nashukuru nikaifanya ile nyimbo boda boda ya chama. Yaani Yani imekuwa mpya sasa. Badala ya bodaboda ya kawaida, hii ya chama yani imekuwa kubwa zaidi, imenifanya hii remix yake wanifahamu Zanzibar nzima, kama walikuwa wanifahamu Zanzibar nzima wamenifahamu. Kuna wazee kabisa walikuwa hawapendi mimi ninafanya muziki, muziki huni, lakini mwisho wa siku kutoa nyingi ngoma ya chama, wale wazee wote sasa imekuwa heshima, yani wananiheshimu kusema kweli kupitia kazi yangu ambayo naifanya.
Okay, kwa ambaye haifahamu Boda kwa Boda, unaweza kumpa kionjo chochote?
Unajua leo kidogo nimeamka siku vizuri na mafua mafua, lakini nitaimba hivyo sema sote iko hivyo, lakini kutokana na mafua na vitu kama hivyo. Summertime hilo penzi lako linaniua, kila time nakuwaza na kufikiria, wewe dawa unanituliza maumivu mpaka nakuwa barida, ayote sawa, hata wakisema sikufai basi masikio mimi nawe tukifa na tuzikwe pamoja, mimi nawe penzi halina wasiwasi na linaendelea. Mwenye pikipiki vikiliki utishiki vitaki tunakata boda, baby boda kwa boda, baby tunakata boda, baby
boda kwa boda. Bwana imekaa sana. Okay, una kipi hasa ambacho unaweza kuambia Wazanzibari ambao wanakucheki kupitia Nyanga Sport TV right now?
Mimi cha kuambia wazazi wa Zanzibar au wa Tanzania kwa jumla waendelee kunisupport Lecrae. Yani wakiendelea kunisupport kwa sababu wao ndio wananifanya nikajulikana Lecrae, kwa sababu bila mashabiki hakuna msanii. Kwa hiyo waendelee kunisupport na nawaambia kabisa na nawahusia ndugu zangu tuitunze amani ya nchi yetu, kwa sababu nchi bila amani hakuna liwalo hata moja. Kwa hiyo nawaomba sana na naomba sana mashabiki zangu, wananchi, wapenda muziki waingie tu kwenye YouTube, waandike pale Lecrae Boda, wanakuta ngoma mipya kibao, kwa sababu hata ngoma mpya tayari tunaachia kesho kutwa video yake. Yes. Yeah.
Kwenye YouTube. Na video hiyo nani hasa kashika?
Hii video mpya hii ya Mfungwa Huru, ameshoot jamaa moja anaitwa ni Kaisar. Kaisar Music. Kaisar Music ni jamaa fulani ambaye yani anafanya bongo, yani anafanya video kali sana. Kizanzibar Zanzibar hapo. Anafanya video kali sana. Mwenyewe nilivyoona video zake ambazo ameshoot sikutegemea. Yaani sikutegemea kabisa. Nimeenda pale ameniambia bana mimi nashoot milioni 1, nikamwambia bwana mimi na 900,000, tumefanya kazi.
Bwana kizazi sana Lecrae, kidesign fulani kibabe sana. Lakini cha mwisho kwenye platform za Instagram, Twitter na maeneo yote wanakupataje wazee?
Instagram unaandika tu Lecrae, unalipata pale. Twitter Lecrae, FB Lecrae, yes, yeah.
Bwana kizazi sana. Hii hapa ni Zenji Hood ambayo iko on right now. Kwa wewe ambaye unaitazama na bado hauja subscribe, chini hapo kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Click hiyo moja kwa moja utapelekwa kwenye alama ya kengele. Ukiklik hiyo kengele utajihakikishia kuwa wa kwanza kupata content ama info yote ile ambayo tunaiupload kupitia Nyanga Sport TV. Leo hii tulikuwa na Lecrae behind the camera. Mzuri mzee.